Hello, karibu katika part 3 ya basic training ya leo. Tutaenda kuongelea technical analysis. So kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, hii ni part 3 na kuna part 2 na part 1. So nenda kwenye channel yetu then anza kuangalia part 1, part 2, then uje hii part 3. Kwa wale ambao watapenda kupata mafunzo zaidi, wanaweza kuwasiliana na mimi na hapo tutaangalia namna gani ambapo tunaweza tukafanya mafunzo kwa njia rahisi, kama unataka ile personal training, table teachings au ile ya classes au mikoani tunafanya pia. So karibu kwenye session ya leo. So last time tuliongelea kwamba kuna namna mbili za kufanya analysis. Kuna namna ya kwanza ambayo tunasema ina deal na fundamental analysis, ambapo we are dealing with news, taarifa zozote ambazo za kiuchumi ambazo zinaweza zika affect uchumi wa nchi au wa thamani ya pair, hizo tunaziconsider kama fundamental analysis. Na kuna namna ambazo hizi taarifa zinakuwa zinatoka kwa mpango na kuna namna ambazo zinakuwa sio kwa mpango. So nikajaribu kushare na apps ambazo tunatumia sisi forex traders kwa ajili ya kuangalia zile news na kuangalia impact zinazoweza kuleta kwenye soko. So mambo yamekuwa ni marahisi, hauna yani hauhitaji kuguess, unahitaji tu kuwa na app na app itakuelezea kwa siku fulani kuna news 1, 2, 3 zitatokea na zitakuwa na effect kwenye pair 1, 2, 3. So kama wewe ni mpenzi wa fundamental analysis, nadhani wenyewe wana namna yao ambao wanazitumia hizo application na hizo news katika kufanya analysis na katika kutengeneza pesa. So aina nyingine ya kufanya analysis katika soko la forex ambayo nadhani inafahamika zaidi na inatumika na watu wengi inaitwa technical analysis. Sasa tutaenda deep zaidi kwenye technical analysis kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kufanya analysis. So component of technical analysis. So hapa tunaingia ndani kuelewa namna ya kufanya uchambuzi wa soko kwa kutumia charts peke yake. On technical analysis we are only dealing with charts. Kuna vitu vinne lazima tuvijue vizuri tunapofanya uchambuzi wa soko kwa kutumia chart, na vitatusaidia kuelewa soko na kujua uelekeo unaofuata wa soko. Sawa? Okay. Ni lazima kuzielewa tabia za soko na mzunguko kwa sababu soko linaendeshwa na human psychology on spending. Sasa naomba nielezee kidogo kwenye human psychology on spending. Kuna tabia za matumizi ya pesa ambazo binadamu tunakuwaga nazo, ambazo hizi tabia ndo zinapelekea kuwepo na mfumo fulani wa pesa katika, yani mfumo fulani wa matumizi ya pesa. Kwa mfano, tuchukulie mfano wa mfanyabiashara wanafanya biashara za mabasi, sawa? Mfanyabiashara wanafanya biashara ya mabasi Dar to Moshi Arusha, sawa? Wale watu wale wafanyabiashara mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa sita na mwezi wa 12, mwezi wa tisa na mwezi wa 12 ni miezi ya biashara sana kwao, kwa sababu ukanda wa kaskazini una shule nyingi, sawa? So hii miezi ni miezi ya wanafunzi wengi wa kwenda shule na kurudi shule. So kama wakiweka charts zao kwenye hichi kipindi, biashara kwao inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho kinakuwa cha kupiga hela, sawa? Na ukienda deep zaidi utakuja kugundua kwamba mwezi wa 12 wana make super profit kwa sababu kuna wanafunzi, lakini katikati ya wanafunzi watu wengi wanaenda vacations, wanaenda kusalimia wazazi wao na vitu kama hivyo. So kwenye hiyo miezi kwao inakuwa ni miezi mikubwa sana ya biashara. Sasa human psychology on spending, kila muda itakapofikia kwenye hizi kipindi ambacho spending zinakuwepo, yani ni ile, yani kunakuwa na muda fulani ambapo inakuwa inajirudia. Kwa mfano, mfanyakazi yoyote mwisho wa mwezi ndio mwezi wa spending kwao, wanalipa madeni, wanatry kujitreat kidogo kwa sababu wanakuwa na hela. Lakini katikati ya mwezi inakuwa sio muda mzuri kwa sababu wanakuwa hawana hela wala hawana mishahara. So kwao inakuwa ni ngumu kidogo. So hizo ndo tunaita human psychology on spending. Sasa soko linakuwa driven na hizo human psychology on spending. Kwa mfano, kama unatafuta dola mwezi wa 12 dola zinakuwa adimu kwa sababu zinakuwa nyingi kwa Tanzania kwa sababu kuna wazungu wengi wanakuja vacation huku kwetu. So inakuwa ni kipindi ambacho tuna make money, au ile misimu ambapo wazungu wengi wanakuwa kule kwao inakuwa ni baridi sana na wanakuja huku kwetu kwa ajili ya kufanya vacations. Ni kipindi ambacho dola zinakuwa nyingi, na kuna ile kipindi ambacho sio high season za utalii, so dola inakuwa iko chache. Hizo zote ndo tunaita Human psychology on spending. Okay, tuendelee sasa. So kuna component nne za kuangalia kwenye technical analysis. Component ya kwanza ni candlestick, component ya pili ni support and resistance, component ya tatu ni chart and patterns, component ya nne ni trend line, na component ya tano inakuwa ni structure. Okay. So hizi components ni vitu vya msingi vya kuvijua unapotaka kuwa unafanya analysis kwa kutumia charts peke yake. Huu ni kama msingi. Ukiuelewa huu itakusaidia hata unapokuwa unajifunza strategy nyingine ambazo zina deal na chart purely. Kwa mfano Elliott Wave, ni rahisi sana kuelewa Elliott Wave kama unaelewa price action, lakini inaweza ikawa ni ngumu kuelewa Elliott Wave kama haujui price action. Elliott Wave ni mfumo wa kufanya analysis sokoni ambao ni tofauti kidogo, lakini mzizi kabisa ni price action. So tunaanza kwa kuangalia component ya kwanza ambayo ni candlestick. Sawa. So candlestick kama nilivyoeleza kwenye part 2, candlestick ni visual presentation of the price fluctuation on the market. Visual presentation of price fluctuation in the market. Sasa candlestick ni namna moja ya kuelezea taarifa kwenye soko, kupresent taarifa kwenye soko. Kumbuka nadhani tuliwahi kusoma wote vitu kama histograms na namna ya kubadilisha data kutoka kwenye data kuwa kwenye graph. Nadhani hizo wote tulisoma. Sawa? Kama hujasoma pole, lakini wale waliosoma wananielewa. Yaani zamani tulikuwa tunapewa mtihani, tunapewa labda sijui kwa mwaka mwezi Januari kuwa kuna mvua si milimita, tulikuwa tunapima si kwa milimita, I don't remember exactly. Lakini tulikuwa tunapewa data za mvua kwa kila mwezi, alafu tunaambiwa tu present hizo data kwa kutumia graph. Tunachora ma histogram, tunachora line graphs na vitu kama hivyo. Huku pembeni tunaweka kiwango cha mvua, huku kwa chini tunaweka muda, miezi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. So una mwezi wa kwanza labda zilikuwa milimita 10, mwezi wa pili milimita 15, vitu kama hivyo. Nadhani wote tulisoma. Nadhani tulikuwa tunachoraga hivi, kunakuwa na mstari wa chini alafu unakuwa na mstari wa juu. Sawa? Huku tunapewa point, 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 point. Na hapa chini tunapewa point, ambapo huku chini inakuwa ni time, labda ile miezi. Sawa? Sasa unaambiwa labda okay, ili kutokupoteza time, labda hapa kuna Januari, Februari, March na miezi inavyoendelea. Then unaambiwa uchore graphs, unapewa data, unaambiwa uchore graphs. Kwa hiyo unalinganisha hapa na hapa. Unakuja kulinganisha hapa, sorry, na hapa. Unakuja kulinganisha hapa na hapa. Unakuja kulinganisha hapa na hapa. So kwa muda fulani utakuja kupata graphs inayopanda hivi. Then baadaye unakuja kufuta hizi, unakuja kufuta hii mistari, unakuwa unapata data yako vizuri. Nadhani wote hizo tulisoma. Ni basi kama inawezekana labda tumesahau. Sasa ile concept ndio concept kama hii, lakini tunatumia kwenye graphs unaweza ukaweka ikawa katika line, unaweza ukaweka katika bar na unaweza ukaweka katika candlestick. Tunapenda sana candlestick kwa sababu candlestick inatoa more information kama momentum iko imeongezeka, momentum imepungua au momentum inakuwa ina fluctuate. So hii ni kama lugha ya soko kuelezea wewe trader nini kinaendelea sokoni, na ni lazima trader aelewe nini kinaendelea sokoni ili aweze kujua nini kinaweza kutokea baadaye. Ni lazima ujue nini kilitokea, nini kinatokea na nini kitatokea baadaye. Mfano, ukiwa mzazi una mtoto mchanga ambaye hawezi kuongea, lazima ujifunze lugha ya mtoto. Kama ukiona analia unajua labda njaa, anataka kunyonya au anataka kulala. So kama ukimpa utaanza kujaribu kitu kimoja kimoja. So kama ukimpa chakula bado analia, unajua anataka kulala. Ukibembeleza alale akawa halali, unajua labda anaumwa. So utamfanyia uchunguzi anaumwa nini. Au mfano mwingine, mtoto akiwa anacheza sana mchana, ujue usiku atalala amechoka sana, au anaweza kulala mapema zaidi bila ya kula, kitu ambacho mama wengi hawapendi. Au wakati mwingine mtoto akilala sana mchana, ujue usiku atasumbua kulala.
So wewe inakubidi ukae macho umsubirie alale. Nimejaribu kutoa mfano wa kulielewa soko kama mama anavyoweza kumuelewa mtoto wake. Mtoto wake akiwa analia sana, anajua huyu labda ana njaa, anataka kulala au anaumwa. So ataanza kujaribu kimoja kimoja, njoo nikunyonyesha, atamnyonyesha, bado analia. Atajaribu kumbembeleza alale, halali. Atajua huyu atakuwa anaumwa. Ataanza kumgusa kichwa nini, atamwangalia, atajua huyu anaumwa. Au mama anakuwa anajua tabia ya mtoto kwamba mtoto nikimwacha acheze sana mchana, unajua usiku atalala mapema kabla hajala. Na ile kuchoka sana sio vizuri sana kwa mtoto. So atakuwa anampa muda kidogo wa kucheza na muda kidogo wa kulala. Au akimwacha alale muda, akiacha alale muda mrefu sana mchana, unajua usiku atamsumbua kulala. So itabidi na yeye akae macho. So mama anajua namna gani ya kumbalance ili kwamba vile vitu vyote viende sawa. Kama traders unapaswa kuwa kama mama anavyomjua mtoto. Ndivyo ambavyo unapaswa kulijua soko. Na namna gani ambavyo unaweza ukajua soko ni namna ya kuzijua candlestick. Ili candlestick zinapokuwa zinakuonyesha ishara fulani, unajua kwamba market itatembea kwa umbali mrefu, au market ina momentum ndogo, sio itakuwa ina movement ndogo, au market itakuwa inabadilisha uelekeo kutoka uelekeo mmoja wa kupanda au kwenda uelekeo wa kushuka. So trader yoyote ni lazima aelewe tabia ya soko na lugha ya soko. Tabia ya soko na lugha ya soko. Na moja kitu cha kwanza kabisa cha kujifunza lugha na tabia ya soko ni candlestick. Huu ndo mzizi wa kuelewa soko. I guess tuko pamoja. So tunaanza sasa kuiangalia candlestick yenyewe. Kuna aina mbili za candlestick, bullish candlestick na bearish candlestick. Sasa kwa mimi kwa kufundishia nitatumia rangi mbili. Nitatumia rangi ya kijani kuwakilisha bullish candlestick na nitatumia rangi nyekundu kuwakilisha bearish candlestick. Lakini wewe unaweza ukacustomize, ukabadili rangi au muonekano kwa namna unavyopenda. Lakini mimi kwa sababu ya kufundishia na kutengeneza general terms nitatumia kijani au blue kwenye bullish candle na nyekundu kama bearish candle. So ukiona kijani unajua ni bearish, ni candlestick zinazopanda. Ukiona nyekundu unajua ni candlestick zinazoshuka. Tuna confirm kwamba hii ni bullish au ni bearish candlestick pale inapofunga. So candlestick ina point ambapo inafungukia na kuna point ambayo inafunga. Sasa unaweza kuconfirm kwamba hii ni candlestick ya bearish au bullish pale ambapo unapoona candlestick inafunga. Na candlestick zinatofautiana kutokana na muda. Kuna candlestick za saa, kuna candlestick za dakika 15, kuna candlestick za siku nzima, kuna candlestick ya mwezi mzima, kuna candlestick ya wiki nzima. So according to ile time ambapo unataka kufanyia analysis, ukiona ule muda ambapo candlestick inapofunga ndio una confirm kwamba hii ni bullish au ni bearish candlestick. Nadhani hivyo tutajifunza tukianza kusoma graphs na analysis. Kujua kama bullish au bearish, tunaangalia inafungukia wapi na inafungia wapi. Bullish candlestick inafungukia bullish ambayo ni ya kijani. Bullish candlestick inafungukia chini, inafunga juu. Bearish ambayo ni nyekundu inafungukia juu, inafungia chini. Candlestick ina sehemu mbili, body part na wick part. Sasa hapa naomba nielezee kidogo inieleweke. Tumesema kwamba candlestick tunaangalia sehemu inapofungukia na inapofungia. Sawa? Sasa ukiangalia hapa inapofungukia na inapofungia ndio inatengeneza kitu tunachoita body. Hii ndio tunaita body. Hii yenye rangi ya kijani au nyekundu tunaita body. Kuna part inaitwa wick. Wick ni sehemu ya juu au sehemu ya chini ya candlestick. Sasa hii sehemu ya chini maana yake ni nini? Kwamba price ilipofungukia hapa chini, tumesema tunaangalia ya bullish hii. Ilipofungukia hapa chini, kuna muda ilifika mpaka huku chini, lakini haikufungia huku chini. Na kuna muda ambapo ilifika mpaka huku juu, lakini haikufungia juu. Zile sehemu ambazo price ilifika zaidi ya zile sehemu zilizofungukia au kufunga, lakini price haikuweza kufunga kwenye hilo eneo, tunaziita wick. So wick ni eneo la juu zaidi au chini zaidi ya body ambapo candle ilifika lakini ilirudi. Body part ni eneo ambalo candlestick inafungukia na kufunga. I guess wote mmenielewa kwenye that part ya body parts na wick part. Sasa tuendelee mbele katika part inayofuata. So The main purpose ya candlestick ni kutuambia au kutuonyesha momentum of the market. Yani the main purpose ya candlestick ni kutuonyesha momentum. Na kuna aina zinagawanyika katika makundi matatu. Aina ya kwanza ni reversal candlestick, high momentum candlestick na low momentum candlestick. So candlestick inakuwa inapendwa zaidi na watu katika kufanya analysis kwa sababu ya hii moja tu kwamba ina uwezo wa kuonyesha momentum of the market, kwamba huu ni muda ambapo momentum iko juu, ni muda ambapo momentum iko chini, na ni muda ambapo soko linabadilisha uelekeo. Kumbuka sisi trader tunapokuwa tuna trade, tuna consider sana au tunapenda sana kutrade sehemu ambapo kuna high momentum. Sawa? Na means pekee ambayo inaweza kuonyesha momentum of the market ni candlestick. Line graphs, line au graphs au bars haziwezi kutuonyesha momentum. So candlestick inaweza kutuonyesha momentum. Ndio maana tunasoma candlestick moja moja ili kuweza kuzielewa. So kuna aina tatu, kuna high momentum candle, kuna low momentum candle na kuna reversal candle. So tunaanza na candlestick ya kwanza, hammer au tunaita lotus. Sasa nasema hammer au inaitwa lotus kutokana na different vitabu. Kuna vitabu tofauti tofauti vya forex na waandishi wanatofautisha vitu kwa lugha au majina wanavyoviita, lakini wakiwa na the same meaning. Ndio maana nimeweka hammer au lotus. Kuna vitabu utasoma vitakwambia hammer na kuna vitabu utavisoma vitakwambia lotus. Ni okay, hii kundi la kwanza la hammer na inverted hammer au low test na high test liko kwenye kundi ambalo linaonyesha candlestick zinaonyesha low momentum. Sawa? Sasa tusome hapa maelezo yake kidogo. Ni reversal candle na mara nyingi hutokea area of support. Naomba nielezee area of support ili uweze kunielewa. Kwenye soko kuna eneo la juu na kuna eneo la chini. Eneo la chini tunaita support. Kwa sasa hivi naomba nielewe tu hivyo. Tukisoma support and resistance nitakuelezea zaidi. Eneo la juu linaitwa resistance. Sawa? Hili ni eneo la juu ambapo mara nyingi soko likiwa linapandisha, likifika kwenye hili eneo linakutana na ukinzani mkubwa, inashindwa kuendelea, inarudi. Inapokuwa inarudi, ikifika chini inakutana na ukinzani mkubwa, inarudi. So soko linakuwa linatembea katika staili hiyo, ina move from resistance to support. Support inakuwa chini, resistance inakuwa juu. So kwa mfano hapa kwambia ni reversal candle na mara nyingi hutokea eneo la support. That means linatokea maeneo ya chini. Sawa? Na bears wanapush kwa nguvu kulishusha soko. Wanapush kwa nguvu kulishusha soko. Ina maana bears walikuwa wanalipeleka soko chini. Sawa? Sawa. Bears wanapush kwa nguvu kulishusha soko, then bulls wanawazidi nguvu kwa kurudisha soko pale lilipofungulia na kuacha wick ndefu upande wa chini na bodi ndogo upande wa juu. Nadhani mnaona hizi candle. Nadhani ndo maana baadhi ya watu wanaita hammer kwa sababu inakuwa ina kabodi kadogo kwa juu haka. Sawa, alafu inakuwa ina kawick kakubwa chini. Kabodi ka juu kakubwa kwa juu na kawick kadogo kwa chini. Mara nyingi hizi zinaitwa hammer, kwamba trader soko linafungukia hapa, linashuka mpaka hapa, lakini baadaye linakuja kurudishwa kwa nguvu na linashindwa kufanya kwamba washindwe kuifungia kwa chini, wanakuja kufungia kwa juu kidogo. Sasa hizi mara nyingi ukiziona ujue soko lina low momentum, na kama lina low momentum ujue kwamba kinachofuata inaweza ikawa reversal. Sawa? So hauwezi ukatrade sehemu ambapo kuna low momentum. Kama unataka kutrade, that means subiria soko ligeuze uelekeo wake na uanze kupanda kwa namna nyingine. So hiyo ni candlestick ya kwanza. So unapokuwa una trade au unapokuwa unafanya analysis, unapokutana na hizi candle kama hammer au lotus, unajua kabisa kwamba soko linakaribia kubadilisha uelekeo, na maana tunaziita ni low momentum. Na cha muhimu ni kukalili hiyo structure. Kunakuwa na wick ndefu ambayo inakuwa upande wa chini na kabodi kadogo upande wa juu. Inakuwaje inakuwa hivyo? Ina maana kwamba ni bears au sellers wanatry kulishusha soko chini, lakini buyers au bulls nao wana nguvu, wanarudisha soko pale pale. So linaishia kufunga kwamba lilitry kwenda chini zaidi, lakini lilirudishwa lilifungia kwa juu. So that's the simple I can explain about hiyo.
Na lazima ushike kwamba hizi zinatokea upande wa support, yani upande wa chini. Mkia unaangalia chini na inakuwa inatokea sehemu ya chini. Kinyume cha hiyo candlestick nyingine ambapo inafanana na hii inaitwa high test au inverted hammer candle. Nadhani hapa nilisahau kuandika hammer. Inverted hammer candle ni low momentum, ni candlestick inatokea kwenye eneo la resistance. Sasa ile nyingine ilikuwa inatokea kwenye support, hii inatokea huku juu kwenye resistance. Sawa? Na maelezo yake yanakuwa ni kinyume kidogo ya ile. Hapa inakuwa candle inakuwa na mkia mrefu na bodi ndogo. Inakuwa na bodi ndogo sana. Bulls wanajitahidi, bulls au buyers wanajitahidi sana kulivuta soko liende juu, ila bears wana nguvu zaidi, wanashindwa kulivuta, wanalivuta soko chini. So candle inafungukia, inajitahidi kwenda juu, ila mara nyingi inarudi pale ilipoanzia. Ndio maana ina mkia mrefu kwa juu na bodi ndogo kwa chini. Jamaa wanatry kulipeleka soko juu, lakini wanashindwa, wanarudishwa pale walipofungukia. Application ya hivi vidude ni kwenye unapokuwa unafanya analysis. Unapokutana navyo na viko katika eneo la resistance, ina maana inakuonyesha kwamba kuna low momentum ya kwenda juu. So kama unataka kutrade, wait for reversal itokee sokoni ili uweze kunufaika na direction inayoendelea. Kumbuka kwamba candlestick ni mvutano kati ya bears na bulls. Anayekuwa na nguvu analipeleka soko upande wake. So ukiona mmoja anaishiwa nguvu na candlestick kama hizi, that means inakuonyesha kwamba kuna mmoja ameishiwa nguvu, so the new direction is about to begin. Nadhani tumeelewana. Kama una swali unaweza ukaandika hapo chini kwenye upande wa comments au ukanitumia kwenye WhatsApp namba yangu, alafu mimi nitakuelezea. Aina ya pili ya candlestick inaitwa doji. So kabla ya doji, naomba nielezee hizi tweezer top kwa sababu ninaendana maelezo na hammer na inverted hammer au high test na low test. It's the same as inverted hammer, though these combine two candle ambazo zina muonekano sawa. Sasa ile ilikuwa inakuwepo moja, inatokea moja. Zikitokea mbili zinaitwa tweezer top au tweezer bottom. Sawa? Maelezo yake anasema hivi, it's the same as inverted hammer. Sawa? Though this combine two candle ambazo zina muonekano sawa na inverted hammer. Sema hii inakuwa inakutia moyo zaidi cause candle mbili zinaonyesha kitu kimoja. Na tweezer bottoms ni vice versa. Sasa angalia hapa. Kuonyesha hii ni charts kabisa ambayo tulitrade. Unaona hizi candle mbili hapa. Hizi zina each kina body ndogo ambapo inaenda chini. Hiki kina body ndogo lakini ina mkia mrefu unaoenda chini. Angalia hapa. Hii ina mkia mrefu unaenda juu, ina kabodi kadogo. Na hii ina mkia mrefu unaenda juu na kabodi kadogo. So tweezer top au tweezer bottoms. Na hizi eneo ukiziangalia, ilitokea hapa, market ilikuwa inashuka ikatokea hapa, market ikapandisha, na hii imetokea hapa, baada ya kutokea market imeanza kushuka. So hizi zinakuonyesha kwamba kuna low momentum. So market is about to change the direction. So act accordingly. Hivyo ndio zinavyoweza kutokea. So kwa maelezo zaidi nadhani mwenyewe umejionea. So tuendelee na doji. Doji, okay. Doji ni low momentum candle na mara nyingi zote zinaonyesha inafunguka eneo lile lile inafungukia na market kutokana na low momentum linaenda juu then inarudi chini, mwisho hufungia pale ilipofungukia. Mara nyingi candle hizi huonekana on a correction of impulse or on sideway movement, na market also inatokea soko inapokaribia structure kama vile trend line, support and resistance na vitu kama hivyo. Doji, the simple definition ya doji ni kwamba soko linakuwa halina sehemu inapoenda, inafungukia hapa. Oh. Try to explain. Doji ni candlestick inaonyesha kwamba market ina, yani kuna balance ya nguvu kati ya bears na bulls. Ndio maana soko linafungukia, linaenda juu, linarudi chini, lakini inakuja kufungukia pale pale ilipofungukia. Inakuwa na kamlama kama kamsalaba hivi, inafungua chini, inafunga juu, inarudi pale pale. Ndio maana hapo unaona open close, open close, lakini eneo liko ile ile. Kwa wiki zinakuwa ndefu, body inakuwa ndogo, inaonyesha kwamba kuna balance kati ya bears na bulls, na ndio maana market inakuwa haina kokote inapoenda. Sasa hizi mara nyingi zinatokea kwenye movement ambazo ni sideways moves au corrections moves, ndo kunakuwa na hizi low momentum candlestick. Nadhani hapo kwenye low momentum candlestick umeelewa. Ukitaka kuelewa kwamba ni low momentum, angalia body. Body inakuwa ni kadogo ila wick inakuwa ni kubwa. Kuna mvutano mkubwa ila body inakuwa ni ndogo. That's the meaning of it. Kwa candlestick yote ambayo utaona kwamba ina wick ndefu afu body ndogo, it shows low momentum. Tuendelee. Tweezer top na tweezer bottom nimeshazielezea. Bullish engulfing. Neno engulfing ukiliangalia kwenye dictionary maana yake ni cover it complete au sweep over. Cover it complete au sweep over. Ni candlestick zinazoonyesha high momentum inatokea chini kwenda juu, bullish direction, baada ya market kuwa imebadilisha uelekeo kutoka bearish. Kumbuka kwenye definition tumesema bull engulfing ni cover it complete au sweep over. So kunakuwa na candle moja nyekundu hapo, naongelea bullish engulfing. Kunakuwa na candle moja nyekundu au bearish inafuatwa na candle ya bullish, na mara nyingi candle hizi za bullish zinafunika body yote ya candle ya bearish. Nitakuonyesha jinsi inavyofunika. So kule kufunika ndo tunaita engulfing. Also it shows impulse move on the market. Sasa ukiangalia body ya hii na zile nyingine utaona tofauti yake. Umeona sasa hapa kinachotokea. Kunakuwa na candlestick hii ya kwanza, then inakuja hii candlestick nyingine inakuwa inaifunika. Kufunika tuna consider ukiwa unatokea hapa, yani kama mtu anaangalia hapa kutokea hapa. Sawa? Mara ya kwanza alikuwa anaona hii candle nyekundu, then akaona kuna candle nyingine imeifunika complete hii candle ya huku. Na huyu mtu anaangalia kutokea hapa, ndo anaangalia candle. Mwanzoni alikuwa anaona hii, then anaona hii imekuja imeifunika complete. That's the meaning of engulfing. Sasa mara nyingi hizi engulfing zinakuwa zinaonyesha the impulse move. Ndio maana unakuta ina wick ndogo ila ina body kubwa, kwamba market inakuwa ina high momentum. So tukisema bullish ina maana kwamba soko lilikuwa linashuka from bearish wap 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 wap, ikatengeneza hii candle. Baada ya kutengeneza hii candle ya mwisho, candle inayofuata ikatengeneza body kubwa kuliko ile candle ya mwisho. Then baada hapo ina maana market imebadilisha uelekeo na kuanza kupandisha juu. That's the logic behind ya bullish engulfing. Ina maana ikiwa bullish engulfing, candlestick inayotangulia inakuwa ni bearish, then inakuja candlestick ya bullish kuifunika. Na inapokuwa ni bearish engulfing, ina maana kwamba candlestick iliyokuwepo ilikuwa ni bullish, then inafuata candle nyingine inakuja kuifunika inakuwa ni bullish. So kujua kwamba ni bullish engulfing, candlestick ina maana market ilikuwa inashuka, then inakuwa engulfing, then market inabadilisha uelekeo. That's the logic behind. Nadhani hapa tunaweza tukaona soko linavyofanya. Hii ni chart kabisa inaonyesha engulfing hapa na soko likaendelea kushuka, alafu kuna engulfing hii hapa na soko likaendelea kupanda. That's the simple way tunaweza tukaielezea bullish engulfing na bearish engulfing. Kumbuka hiyo ni type ya pili. Nimeshazielezea low momentum candlestick. Sasa hapa nazielezea high momentum candlestick ambazo tunasema ndo bullish na bearish engulfing. Bearish engulfing ni bearish momentum candle inatokea kwenye upande wa kwenda chini au bearish direction. So kuna kuwa na candle moja ya blue au bullish inafuatiwa na candle ya bearish, na mara nyingi hizi candle za bearish zinafunika body yote ya candle ya bullish na kuendeleza Uendeleo. So kule kufunika ndo tunaita engulfing. Aina nyingine ya candlestick tunaita morning star na evening star. Nadhani hizi ndo tutamalizia kwa leo. Nadhani hizi ndo main sana ambazo zinakuwa zinatokea mara nyingi kwenye chart, lakini haikuzuii wewe kujifunza aina nyingine za candlestick na kuweza kuelewa. Sasa nimeshaelezea high momentum na low momentum. Nataka kuelezea reversal candle. It's a reversal candlestick that show momentum candle of bearish ikifuatiwa na doji, then impulsive candle ya bullish kuonyesha market imebadilika uelekeo na imeanza uelekeo mpya. Morning star na evening star hazitofautiani sana na engulfing. Though zenyewe engulfing ilikuwa ni candle moja inafuata na candle nyingine inaifunika, ila hizi zinakuwa na doji katikati kama hivi. Candlestick zilikuwa zinaenda za bullish kama hivi, zilikuwa zinaenda kama hivi, zimeenda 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 zimeenda, then inatokea doji hapa katikati, then baada ya doji inatokea candlestick ya kuengulfing ambayo ukiangalia ina engulfing hii eneo lote la hii. Sawa? Ndio maana nimesema hii ni kama engulfing, sema yenyewe inakuwa ina doji katikati. Kwa hii candle inakuwa inaifunika hii candle nzima, na hii candle inakuwa inaifunika candle hii nzima, though kuna kuwepo na doji. Ikiwa ni bearish, ina maana ilikuwepo ni bullish, then ina ule uelekeo unaofuata ndio inatengeneza jina. Kwa hiyo ikiwa bearish, ina maana kwamba ilikuwa ni bullish, imebadilisha uelekeo kwenda bearish, na ikiwa bullish, ina maana ilikuwa bearish, imebadilisha uelekeo kwenda bullish. So that the simple way tunaweza tukazi explain hizi types of candlestick. Sasa candlestick ni muhimu kwa sababu zitakuja kutusaidia kuelewa soko linapokuwa linageuka au kwenye zile eneo ambapo tumeshamaliza analysis tunataka tupate confirmatory, kwa sababu unapokuwa unafanya analysis kwa kutumia technical, ina maana una combine vitu kama vitano ambavyo nilivielezea pale zile components. Sasa component ya structure, component ya support and resistance, component zote zinaweza zikakubalia. Then component ukahitaji utumie component ya candlestick. Sasa candlestick pia inapaswa kukubaliana na zile nyingine. Kwa hii inakuwa ni kama ni elements inaokupa ushauri zaidi kwamba the direction ambapo unaifocus kwenda ndo hiyo hiyo. Nadhani evening star na morning star nimeshaelezea na nimesummarize kwa very simple way. It's a vice versa of morning star kama nilivyoelezea. So leo tunaishia hapa kwenye session ya candlestick. Next sessions tutaendelea na kitu kingine kwenye zile components za technical analysis. Kwa wale mnahitaji trainings, private trainings tunatoa, then tutafanya shule darasa kama unahitaji private training. Oh, nilikuwa sijaelezea kwenye real charts. Real charts inatokea kama hivi. Hii ni bullish engulfing. Ukiangalia hapa kuna hii candle hii imekuwa engulfing. Unaona body ya hii ni kubwa kuliko hii, na hapa katikati kunakuwa kuna doji, na hapa juu hapa na kuna hii hapa pia kwa kuwa kuna doji katikati. So hapa pia kulikuwa kuna engulfing. Umeona hii mfuniko kutokea hapa na hapa, mzigo ukaenda. So nimekwambia kwenye morning star na evening star unakuwa na candle tatu: bearish, doji na ina engulfing. So hivyo ndo vitu vya kuconsider au kuviangalia. Sasa ukiangalia hizi candlestick unakuta tayari, kwa mfano kama huyu alikuwa ameshafanya analysis akawa ameweka hii trend line hapa, then ikatokea hii evening star. Sawa? So evening star ika show kwamba the market is really going to change the direction. Kwa traders akiona tu hii formation ya hii candle hapa, anajua market is going down. That's why it's very very important kuzielewa. Ukiwa una analyze sehemu kama hizi, candlestick ni vidogo dogo, ina maana kwamba the direction is going low. Na ukiona market ina candlestick kubwa kubwa kama hizi, umeona kwa mfano hapa candlestick ndefu ndefu, that shows high momentum. So candlestick zinajaribu kutueleza momentum ya soko, Na nini kinakuwa kinaendelea sokoni. Kwa mfano sehemu kama hichi candlestick ni vidogo dogo, yani hamna sehemu inapoenda, inacheza tu hapa hapa ndani. Then kuna sehemu candlestick zina form kubwa na kuna sehemu candlestick zina form ndogo. So hivyo ndivyo ambavyo namna ambavyo candlestick zinakuwa zinatupa lugha au kauli kwenye soko la forex. So next session tutaendelea na kitu kingine. Usisahau kushare na watu wengine waweze kuangalia na wenyewe kujifunza, wale wanaotamani kujifunza forex. Mafunzo haya yanatolewa bure kwenye hizi channel zetu za TikTok na channel yetu ya YouTube. Thank you and have a nice time.